Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya St. Joseph, Waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Mama Benard Membe pamoja na familia yote, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, waheshimiwa wengine wote mlioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, wapendwa wanaparokia ya St. Joseph, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi salamu hiyo ya Kristo ambaye ni tumaini letu yenyewe kwa yenyewe basi itupe faraja na tumaini na kutuimarisha. Napenda nichukue nafasi hii kufikisha salamu za pole kutoka kwa Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, kwa sababu wote wako safari. Basi nafikisha salamu hizo za pole kwa mama pamoja na familia yote kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na baba katika familia. Tunapotoa pole hizo, Askofu mkuu pia anakumbushia kwa namna pekee faraja tunayoipata kutoka kwa Kristo. Tupo katika kipindi cha Pasaka na tunaelekea mwishoni mwa kipindi hicho cha Pasaka. Tayari maandiko matakatifu na kwa namna pekee Injili ambayo tunaendelea kuisikia katika kipindi hiki cha mwisho wa Pasaka, tunasikia zaidi maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwaaga wafuasi wake, na neno kubwa analowaambia ni kwamba ninakwenda kwa Baba kuwatayarisheni makao, nitakuja tena niwakaribishe, ili pale nilipo mimi nanyi muweze kuwapo. Ni neno la faraja ambalo basi tunapenda liwatie moyo wanafamilia ya kwamba Kristo mfufuka ametuandalia sote makao nyumbani kwa Baba yake. Makao yetu ya hapa duniani yanapobomolewa kama ambavyo tumesikia katika utangulizi wa misa hii, basi tunawekewa makao mengine mbinguni ambayo ni makao ya kudumu. Na hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ambayo kwayo tumebatizwa na tunamfuasa Kristo. Basi neno hilo liwaimarishe wanafamilia, lakini litupe faraja sisi sote kwa namna pekee. Basi salamu za pole pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Watanzania wote, tukitambua kwamba marehemu Bernard Camillus Membe amelitumikia taifa katika nyakati mbalimbali na katika nafasi mbalimbali za uongozi, akiwahudumia Watanzania ndani na nje. Tunamwomba Mungu ya kwamba ili hayo ambayo ameyatenda akimtumikia kati ya watu, akimtumikia Mungu kati ya watu katika nafasi hizo mbalimbali, katika yote ambayo ameyatenda, kwa namna pekee pia hata katika kanisa, basi Mungu aweze kumstahilisha kushiriki furaha za uzima wa milele huko mbinguni, furaha zisizo na mwisho. Tunapotoa salamu hizo za pole, basi tunawatakia pia wale wanaosafiri kwenda Lindi kwa ajili ya shughuli za mazishi, Mungu awajalie wasafiri salama na ratiba zote huko ziweze kwenda zikiongozwa na Mungu mwenyewe na kuhitimishwa katika baraka ya Mungu mwenyewe. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Na sasa tusimame kwa ajili ya baraka kabla ya sala ya buriani.